Sisi benki ya NBC ni wadau wakubwa wa wizara yako na tunaamini kwa vitendo katika sanaa na michezo kama nguzo muhimu ya umoja, nguzo muhimu ya ajira na nguzo muhimu ya kutuunganisha katika taifa letu. Sisi tuna maeneo makubwa manne yanayoakisi dhamira yetu ya dhati ya kuendeleza sanaa na michezo hapa nchini. Kwanza ni udhamini wa ligi ya NBC Premier League, NBC Championship na NBC Youth League. Benki yetu imewekeza kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 32.6 katika ligi hizo kwa ujumla, na hivyo kuchangia kwa kina kuongeza ushindani, kuzalisha ajira za moja kwa moja na zile zisizo za moja kwa moja, na pia kuchangia kuitangaza nchi yetu kimataifa. Utakubaliana nami kwamba NBC Premier League inafuatiliwa sio tu hapa nchini, lakini katika ukanda wote wa Afrika Mashariki, Kusini mwa Afrika mpaka Magharibi mwa Afrika. Kwa sasa NBC Premier League ni ligi ya sita kwa ubora Afrika, na pia kupitia udhamini huu tumezalisha ajira takriban 7,000 na mamilioni ya ajira zingine zilizopo kwenye mnyororo wa thamani kwenye sekta ya michezo. Mheshimiwa Waziri, eneo la pili ni eneo la uwezeshaji wasanii kiuchumi kupitia mfuko wa maendeleo ya sanaa nchini. Napenda Mheshimiwa Waziri kuipongeza wizara yako, kuipongeza serikali kwa jumla kwa kuja na wazo hili na kushirikiana na mabenki katika kuhakikisha kwamba wasanii hapa nchini wanawezeshwa kiuchumi kupitia mfuko huu. Niwaambie waandishi wa habari na wananchi kwa ujumla kwamba mfuko huu unafaidika kwa fedha zinazotolewa na serikali ambazo sisi kama mabenki tunazisimamia na kuwakopesha wasanii. Benki yetu inajivunia kuwa benki ya kwanza nchini kuungana na Baraza la Sanaa la Taifa katika mpango wa kuwawezesha wasanii kiuchumi kupitia mikopo nafuu ya kibiashara. Mpango huu kwetu NBC ulianza mwezi Julai mwaka 2023 na unahusisha wasanii mbalimbali ikiwemo wanamuziki, wanakwaya, washereheshaji, wazalishaji wa muziki na filamu, waigizaji wa filamu, walio katika sanaa za urembo, ushonaji, wachekeshaji, wachongaji vinyago, wachongaji wa samani na wengineo. Mpango huu unaendelea vizuri, urejeshaji wake wa mkopo huu nao unaenda vizuri. Eneo la tatu kwetu NBC ni usimamizi wa kamati ya hamasa ya timu za taifa, na kwenye eneo hili Mheshimiwa Waziri, nikushukuru pia kwa kuniamini na kuniteua kama mwenyekiti wa kamati hii. Tukiwa wadau wakubwa Wa michezo tumefarijika kwa kuwepo kwa kamati ya hamasa ya timu za taifa. Jukumu hili tumelibeba kwa heshima kubwa na ninayo furaha kwa kujulisha kuwa zoezi zima la ukusanyaji wa fedha kwa ajili ya timu zetu za taifa linaendelea vizuri. Zoezi hili kwetu ni endelevu na mpaka sasa tumekwisha kusanya kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 2 kutokana na ahadi za awali za shilingi bilioni 4 tulizozipokea kutoka kwa wadau mbalimbali, na michango hii inaendelea kukusanywa. Eneo la nne, Mheshimiwa Waziri, ni mbio za NBC Dodoma Marathon. Tunajivunia kuwa waandaaji wa mbio maarufu za NBC Dodoma Marathon zenye lengo la kukusanya fedha kusaidia juhudi za serikali katika kuboresha afya ya mama na mtoto. Mbio hizi zinalenga maeneo mawili yafuatayo. La kwanza ni kusaidia mapambano dhidi ya saratani ya shingo ya kizazi kwa wanawake kwa ushirikiano na taasisi ya saratani ya Ocean Road. Lakini pili ni kutoa ufadhili kwa wakunga kwa ushirikiano na taasisi ya Benjamin Mkapa. Tunatoa ufadhili wa mafunzo kwa wakunga na tunashirikiana na taasisi ya Benjamin Mkapa kwenye eneo hili. Mheshimiwa Waziri, kwa mwaka huu ambao sasa ni msimu wa 5 wa mbio hizi, mbio zitafanyika tarehe 28 ambayo ni Jumapili ya mwezi wa Julai, na tunatarajia kuwa na wakimbiaji zaidi ya 8,000. Napenda pia kuwajulisha kuwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amethibitisha kuwa mgeni rasmi katika mbio hizi za msimu wa 5. Kwa sasa mbio hizi za NBC Dodoma Marathon ni moja ya mbio kubwa kabisa hapa nchini na katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Waziri, kwa hayo machache ni kushukuru tena kwa kututembelea hapa NBC na kuungana nasi katika kutia hamasa tunapoelekea mbio zetu za NBC Dodoma Marathon msimu wa 5 tarehe 28 mwezi Julai pale jijini Dodoma.
Hii NBC Marathon ni moja kati ya chanzo cha kupata wanariadha wazuri, na baada ya NBC Marathon tuweze kuwatambua, kuwapa mafunzo zaidi, ili mashindano ya Commonwealth pamoja na mashindano ya Olympic yanayofuata na mengine mbalimbali ya kimataifa tuwe na wanariadha wengi zaidi. Kwa hiyo nikushukuru sana, nikupongeze sana kwa NBC Marathon 2024 ambayo itafanyika tarehe 27 Julai kule Dodoma. 28 Julai kule Dodoma. Lakini nimepokea pia shukrani zako za uteuzi wa kuwa mwenyekiti wa kamati ya kuchangia timu za taifa. Pale awali wengi walijua kwamba ni timu ya taifa, wakawa wanaongelea Taifa Stars tu. Lakini waambie Taifa Stars hawajawahi kupata fedha hiyo, na katika mipango hawatapata fedha hiyo. Hiyo fedha ilikuwa imechangwa kwa ajili ya All African Games ambayo ishafanyika Ghana. Ile fedha ilichangwa kwa ajili ya Tembo Warriors ambao walikwenda mashindano Misri. Hiyo fedha ilichangwa kwa ajili ya Olimpiki, ndo hawa wameenda sasa. Na hiyo fedha ilichangwa kwa ajili ya Twiga Stars watakapokwenda WAFCON.
Ahadi zilikuwa ni zaidi ya shilingi bilioni 4. Na mimi nafahamu tumejipanga mwezi wa 8 kukutana tena, kufanya hamasa tena, kufanya assessment ni kiasi gani tumeweza kukusanya, nani bado, na kupokea ahadi mpya. Lakini mafanikio hayo yote ambapo tumepata zaidi ya shilingi bilioni 4 yanatokana na uongozi wako mwenyekiti wa kamati ile, yanatokana na umahiri na imani ya watu waliokuwa nayo kwa benki ya NBC, kwa sababu akaunti ile iko NBC. Kwa hiyo mtu anayekubali kuchangia kupeleka fedha NBC ni wazi kwamba anajua napeleka fedha katika benki inayoaminika. Nikushukuru sana kwa uongozi mzuri sana wa kamati ile. Tulikupa kwa sababu moja, tuna imani na wewe mwenyewe, lakini pili tuna imani na benki ya NBC. Kama umeongoza vizuri benki hii, basi ndio maana unaongoza vizuri kamati ile. Kwa hiyo tukushukuru sana kwa kazi hiyo iliyotukuka. Umeyataja maeneo manne, lakini mimi nikukumbushe eneo la 5. NBC ndio waanzilishi wa diplomatic golf. Hilo lazima ingie kwenye kumbukumbu. Diplomatic golf ni shindano kubwa sana la golf ambalo linafanyika kwa mwaka wa 6 mwaka huu, na mwaka huu itafanyika kati ya tarehe 21 na 22 Septemba pale katika viwanja vya Kili Golf Arusha. Waanzilishi ni NBC. Walianzisha kwa ule mwaka wa kwanza, lilifanyika Zanzibar kwa mafanikio makubwa, likivuta watu kutoka nje ya mipaka. Na lengo la shindano lile ni kukusanya fedha kusaidia elimu ya watoto yatima. Kwa hiyo NBC mlianzisha jambo zuri, jambo la msingi ambalo limekuwa ni vizuri pia sasa watu wajue kwamba diplomatic golf ilianzishwa na NBC. Sasa wadau wamekuwa wengi, lakini NBC ndio mdau namba 1. Kwenye hilo nalo nikushukuru sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.